Mpaka kule ulipozaliwa.
Tunapata muda mzuri wa kufanya kitu kizuri. Amina. Kuna vitabu vipo vitano, utakayehitaji vitabu vipo, utaona viongozi watakupatia. Amina mtakatifu. Lakini pia kuna kitabu ambacho nitakupa bure, msema bure. Utapata bure soft copy. Amen. Hard copy ukihitaji utaandika jina la mkuu wa kiongozi wa injilisti, kwa sababu hard copy yake itatoka siku ya Jumapili. Nafikiri Jumapili. Kitabu kinaitwa Mahusiano Yenye Ushuhuda. Amen. Ni toleo letu la pili la kitabu cha mahusiano, na kuna idea ambazo nimeshirikiana na mke wangu kuweza kukiandika kitabu hicho kizuri cha mahusiano yenye ushuhuda. Amina, eh? Kwa kama utatamani pia hicho kitabu, ukitaka soft copy mwishoni nitawaelekeza namna ya kupata bure hicho kitabu. Amina. Sasa leo tunamalizia somo letu ambalo tumeanza nalo siku ile ya juzi, ya kwamba watu wanapaswa kuomba siku zote wasikate tamaa. Amen. Tuko naangalia kile kitabu cha Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa kwanza ambao Yesu alisema imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Amina takatifu. Tukaanza kuangalia sababu ya kwanza, kwa nini watu wanaomba na wanakata tamaa. Tumeangalia ya kwanza, ya pili, leo tunaingia sababu namba 3. Amen. Sababu mojawapo inayosababisha mtu aombe na kafika mahali akachoka ni kupungukiwa kiwango cha imani. Amen. Kupungukiwa kiwango cha imani. Kupungukiwa kiwango cha imani. Sasa nini maana ya neno imani? Nitakupa maana nyepesi tu. Imani ni kuona visivyoonekana. Ndio maana neno imani. Bwana asifiwe. Imani ni kuwa na uwezo wa kuviona vile ambavyo havionekani na ukaamini ya kwamba vipo. Ukiangalia maandiko kwenye Biblia kadhaa au kaanza kuangalia scenarios kadhaa kwenye Biblia, utagundua watu wengi ambao walionekana kuwa wana imani ni wale ambao walikuwa na uwezo wa kuona visivyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa na uwezo wa kuona yale yasiyoonekana, kwa maana nyingine, ukiwa na uwezo wa kuona tofauti na watu wengine wanavyoona, tunakuita una imani. Washika haleluya. Nyosha mkono juu namna hii. Sema ee Bwana Yesu. Sema nipe neema, nipe neema nisione kwa kawaida. Sema kwa jina la Yesu, nipe neema ya kuona visivyoonekana. Chini andika hivi: imani ndiyo maisha. Ibrania 10:38. Imani ndiyo nini? Maisha. Kwenye Ibrania 10:38 anasema wangu ataishi kwa imani. Ibrania ngapi? 10:38. Anasema basi mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Akisema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, maana yake maisha ni imani. Amina wapendwa. Maisha ni nini? Ni imani. Na kutaka kugundua kwamba maisha yako ni imani. Leo wakati unatoka room, labda tujajua kwamba hata kufika hapa kanisani ni imani iliyokuleta. Imani gani? Japokuwa jana uliondoka ukaambiwa kwamba kuna ibada, ila ukaamini ya kwamba nitawakuta watu. Kristo asifiwe. Lakini kulikuwa kuna probability kubwa sana wasingekuwepo watu kama ingetokea tukio lolote. Haleluya. Kwa nini umekuja? Ni kwa sababu ndani yako una imani. Na tukisema imani, wapendwa, kila mtu anayo imani, ila imani tunatofautiana viwango. Yaani sema viwango. Ndio maana mara kadhaa tumeona Yesu anawaambia watu kwamba kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Unaanza kuona mahali pengine anasema kwamba sijaona mtu mwenye imani kubwa namna hii. Kwa kumbe watu tunatofautiana viwango vya imani. Watu wengi wanaomba wanachoka, wanaishia njiani. Sababu mojawapo ni kiwango chao cha kuamini. Washika haleluya. Tuende Ibrania 11:1 sasa, ambao wengi tunaijua. Tusome Ibrania 11:1 mpaka mstari ule wa 6. Mpaka ule mstari wa 6. Fungua Biblia yako tuweze kusoma Kwa pamoja. Waebrania 11 mstari ule wa kwanza mpaka ule mstari wa 6. Tunaweza tukasoma sasa kwa sauti. Waebrania 11:1, 1, 2, 3 anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Abeli alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Twende tena, nasema kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti wala kuonekana, kwa sababu Mungu alihamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu. Mstari wa 6 anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Washika haleluya. Ukikamata mstari wa 7 anaanza kuwataja biblical God's general. Washika haleluya. Anaanza kuwataja pale akina Nuhu kwa imani, akina Debora kwa imani, akina Rahabu kwa imani, akina Ibrahimu kwa imani. Mpaka Biblia inakiri kwamba Ibrahimu ndiye baba wa imani. Hebu sema baba wa imani. Washika haleluya. Sasa angalia mstari wa 6 anaeleza kwamba pasipo imani hakuna namna ambayo tutampendeza Mungu. Kwa maana nyingine, hatumpendezi Mungu kwa sababu tumetenda mambo mazuri sana, bali njia mojawapo ya kumpendeza Mungu ni kuwa na uwezo wa kuamini. Mwambie jirani amini. Mwambie amini. Mwambie uamini. Washike haleluya. Unataka kumpendeza Mungu, miongoni mwa kitu ambacho unahitaji ni kuwa na uwezo wa kufanyaje? Wa kuamini. Na nimekwambia kwamba tunatofautiana kiwango cha kufanyaje? Cha kuamini. Kristo Yesu asifiwe. Kristo Yesu asifiwe. Na kutaka uamini ya kwamba tunatofautiana kiwango cha kuamini, jaribu hilo hilo ambalo linamwangusha mwingine ndio jaribu hilo hilo ambalo linamuinua mtu mwingine. Washika haleluya. Jaribu hilo hilo ambalo mwingine akilipata na kufa ndio jaribu hilo hilo mwingine akilipata Mungu wake anatukuzwa. Kinachotofautisha watu ni kiwango cha imani. Huyu mwingine akipita katikati ya jaribu anaamini ya kwamba litavuka kwa jina la Yesu. Washika haleluya. Jipige kifua namna hii. Sema ee Bwana Yesu, saidia kuamini kwangu. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema ee Bwana Yesu, nisaidie kuamini kwangu kwa jina la Yesu. Mwambie jirani, mwambie jirani, unaruhusiwa kumwomba Yesu akusaidie kumwamini Yesu mwenyewe. Nimesemaje hapo? Unaruhusiwa kumwomba Yesu akusaidie kumwamini Yesu. Na acha nikufundishe kanuni hii. Maanguko makubwa ni maanguko ambayo watu walipungukiwa imani. Amina. Hata kwenye Biblia ukianza kuchunguza, mfano ile anguko la yule kaka anaitwa Petro, wakati ambao anamuona Yesu anatembea juu ya maji, alipomwona alisemaje? Akasema, kama ndio Yesu, niruhusu na mimi nitembee juu ya nini? Juu ya maji. Washika haleluya. Akafanyaje? Akatembea hatua ya ngapi? Ya kwanza. Hatua ya ngapi? Ya pili. Alipofika hatua ya pili, maandiko yanasema ukaja upepo, yakaja maji, akapata hofu, imani yake ikashuka, akazama. Petro hakuzamishwa na mapepo, hakuzamishwa na uchawi, alizamishwa na hofu iliyoshusha imani yake. Kwa hiyo tuna watu ambao wanazama ndani ya majaribu sio kwa sababu wamelogwa. Tuna watu wanazama ndani ya majaribu kwa sababu imani zao zilishuka chini. Ziliposhuka chini, wakaacha kumwangalia Yesu, wakaanza kuangalia maji. Weka mkono kichwani namna hii, sema kuanzia leo, sema sitaangalia maji.
Jirani, usiangalie maji wala usiangalie upepo. Washindi haleluya. Washindi haleluya. Washindi haleluya. Haleluya. Akaacha kumwangalia nani? Yesu. Kwa maana nyingine aka lose focus, akapoteza imani yake. Washindi haleluya. Akaanza kufanyaje? Kuzama. Ndio akamwambia Yesu, nisaidie. Akamuita Yesu, Yesu akamsaidia. Na mimi nakuombea jioni ya leo, Yesu akusaidie kuamini kwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema Yesu akusaidie kuamini kwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tikisa jirani, Yesu akusaidie kuamini kwako. Wakati ninasoma kitabu kimoja cha mhubiri mmoja Marekani anaitwa Bwana John Hicks, utakuta mtandaoni huko, nitakupa ushuhuda wake. Huyu baba alikuwa amefunga siku 40. Hebu sema siku 40. Sasa sijajua unatoboaga siku ngapi. Washindi haleluya. Alifunga siku 40. Alikuwa anamuomba Mungu kwamba Mungu ninakuomba. Anaomba Mungu ninakuomba uinue huduma yangu. Anaombea huduma yake. Anaomba Mungu inua huduma yangu siku 40. Alipofika siku ya 40 hakusikia sauti ya Mungu yoyote. Alipoona kwamba Mungu amenyamaza kimya, akaongeza 40 zingine. Hebu sema 40 zingine.
40 zingine.
Na ndio kanuni ya maombi. Sio kama ufunga siku tatu unasema kwa sababu sijaona majibu ninaacha. Unatakiwa ongeze tatu zingine. Washindi haleluya. Akaongeza 40 zikawa 80. Siku ya 80 bado Mungu alinyamaza kimya. Hakusikia sauti yoyote ambayo inampa maelekezo juu ya huduma yake. Akasema hapana, nilifunga 80 nitaongeza. Kaongeza 40 zinakuwa ngapi jamani?
120.
120. Miezi mingapi hiyo? Miezi 4. Mtumishi yupo kwenye mfungo. Washindi haleluya. Lakini wakati nasoma habari hii haikunishtua kwa sababu mimi nishaisoma na mtu ambaye alikuwa ni mratibu wa maombi wa Humanities, UDOM, mkoa na taifa. Alikuwa ni kiongozi wa maombi ambaye sijawahi muona mchana na asubuhi cafeteria. Washindi haleluya. Yaani alikuwa anasoma sheria ile ndugu, maana yake alikuwa anafunga muda mwingi sana. Na alikuwa akipigwa na upepo vizuri namna hii, nasema mtumishi anaenda. Washindi haleluya.
Amen.
Kama mpo watu wa namna hii hapa, Mungu akutie nguvu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwambie jirani funga.
Jirani funga.
Mwambie funga.
Funga.
Yule dada alikuwa anafunga mwaka mzima. Mkikutana kwenye vikao vya wana USCF, huwa kuna vile visani vya take away mnapeana mara baada ya vikao. Unasema jana kwa kikao hatuwezi kula, kila mmoja achukue take away hapa au tule. Sijai kuona yule brother anachukua hata take away, mtumishi. Haleluya. Pokea upako kwa jina la Yesu. Tikisema jirani, hiyo neema.
Jirani, hiyo neema ichukue leo.
Mwambie ichukue leo. Sasa huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Tom Hicks. Alipofunga siku ya 120 na kufundisha habari ya imani, Mungu alimtokea kwenye maono akamwambia kwamba umeomba niinue huduma yako, na jamaa akapewa jina la mtu ambaye kupitia huyo mtu huduma yake itainuka. Nadhani watumishi mnanielewa kwamba mtumishi akiwa anaomba huduma yake inuke, anaombaga Mungu ampe hela. Hebu sema hela.
Hela.
Ukipata hela umeshainuka. Kwa shida, haleluya.
Amen.
Yaani ajenda ya kwanza mtumishi akiwa anaomba huduma inuke, sio kama watu hawana upako, lakini anawaza ninaanzia wapi. Kwa shida, haleluya. Sababu huwezi tu kaanza kuandaa mkutano unaambia watu naomba spika, naomba eneo, naomba vyombo. Vijana wenyewe wa praise hao wakishaimba wanataka wapige bahasha. Pigie Bwana Yesu makofi. Na ni halali yao kupewa bahasha, wala sio makosa. Haleluya. Lazima uwe na hela. Kwa blaza akaomba, akaomba, Mungu akamwambia nenda kwa mtu, akapewa jina la mtu mmoja anaitwa Juan Peron. Huyu Juan Peron kwa hiyo miaka ndo alikuwa rais wa Argentina. Hebu sema rais. Imani upako hamtaki. Hebu kama unataka upako punga mkono juu namna hii. Yaani leo uombe kwenye maombi afu Mungu akwambie itainua huduma yako, afu anakupa jina la rais yule wa ile nchi ambayo ni mwanajeshi, jamaa alikuwa na kofia hivi yule jamaa. Yule ambaye alipewa msaada na Uarabuni akagoma. Bwana asifiwe. Huyu ndugu akapewa jina la rais. Yeye ni Marekani lakini akapewa jina la rais wa Argentina, sio mbali Marekani na Argentina. Haleluya. Sasa alikuwa hajui kwa wakati huo kwamba jina lilopewa ni la rais, ila amepewa nchi kwa imani. Akasema nitaondoka hapa nilipo akiwa kijana mdogo, nitaenda kumtafuta mwenye hilo jina. Kwa shida, haleluya. Akasafiri akaenda kwenye nchi husika. Alipofika nchi husika, amekuja pale Na karatasi ameandika jina, nauliza wenyeji, jamani, ninamtafuta huyu. Azikupita dakika 6 wakamkamata, wakamtandika fimbo, wakamtupa na lock up. Amen. Akaanza kushangaa kitu gani kinatokea. Wakamwambia, unamjua unayemtafuta? Ndio anaanza kujua, ala, kumbe nilipokuwa kwenye maombi nimepewa jina la mtu ambaye ni rais wa nchi. Washindi, haleluya. Kwa blaza akakaa lock up, akafungwa, wakaanza kumchunguza. Hii habari utaikuta kwenye makala huko kama unapenda kusoma. Amen. Wakaanza kumchunguza kwa zaidi ya mwezi, wakati agundua kwamba ni mtumishi wa Mungu ana shida, wakamwachia. Lakini walipomwachia walimuuliza swali moja kwamba ni kweli wewe ni mtumishi wa Mungu? Akasema ndio, mimi ni mtumishi wa Mungu. Ah, okay. Wakamwambia hivi, kama ni mtumishi wa Mungu, tuko tayari tukakukutanishe na huyo kiongozi. Anayezungumza hapo ni mkuu wa kitengo cha usalama wa rais. Na huyu ndugu akamwambia hivi, nikitaka kuprove kwamba ni mtumishi wa Mungu, mke wangu yuko nyumbani anaumwa. Msema anaumwa. Tena ukampige pawa, akiamka tu unaenda kwa rais. Washinde, haleluya. Hilo ni zoezi. Watumishi ambao mnaomba, punga mkono juu namna hii. Na ndio mtihani ambao walitakiwa afaulu, kwamba akisha omba maombi mke wa yule askari akapona, tayari ameingia kwa rais. Inabidi akathibitishe utumishi wake. Huyu blaza aliomba sana. Msema kuomba. Bwana usiniache. Msema Bwana usiniache. Kuna yale maombi ambayo mtumishi unaomba pale ambapo hutaki kuaibika, ndio wakati huo sasa anamwambia Mungu, hapa nisiaibike. Akaomba sana. Alienda kwenye nyumba, yule mama amelala kitandani. Ilikuwa ni swala dakika moja tu, akaomba, yule mama akaamka kitandani akawa mzima. Pigia Bwana Yesu makofi kama unaamini. Washinde, haleluya. Akapona. Sasa sikiliza ushuhuda. Nilipokuwa nasoma na nilimsikia pia Uebert Angel anatoa ushuhuda miaka nyuma kidogo. Wakati ninasoma ushuhuda nikamshangaa sana Mungu, kwa sababu unaambiwa hata tukio la huyu ndugu kukamatwa kuwekwa lock up ni kwa sababu ni kwa miezi 3 rais wa Argentina alikuwa hajaonekana mbele ya hadhara akihutubia. Kumbe naye anaumwa. Anafanyaje? Na rais akiwa anaumwa ametangaza kama unavyofikiria wewe. Amina takatifu. Ni wewe ambaye utatangaziwa hata kwenye grupu kwamba fulani jamaa anaumwa na tumbebe. Kumbe jirani, utoboe kiwango ambacho hata ukiumwa taarifa zako hazienei. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni kwa miezi 3 yupo kitandani. Utaenda kufuatilia rais huyo Juan Perón alizaliwa mwaka 1895. Alikuwa rais wa Argentina kuanzia mwaka 1955 mpaka 1966 nafikiri. Amen. Na alikufa mwaka 1973. Huyu rais amelala kitandani anaumwa. Alipopona yule mama, yule jamaa akasema kama sasa twende tukamwombee rais apone. Pigie Bwana Yesu makofi kama unaamini. Wapendwa, Bwana asifiwe. Sasa ukimwombea rais akapona, hivi unaanza kuwaza tena kwamba nitatafuta kibali cha kwenda kuhubiri mkutano Iringa. Washinde, haleluya. Ukimwombea rais akapona, unaanza kuwaza tena nikahubiri injili kwa ajili ya maisha. Haleluya. Ukimwombea rais akapona, unaanza kuwaza tena kwamba huduma yangu itaendaje. Alipoondoka ni kweli, akaenda akamwombea rais, rais akainuka akawa mzima. Na kuanzia hiyo siku rais alipokuja mbele ya audience alikuja kuonekana kwamba amepona, na akatangaza tarehe ambayo taifa zima la Argentina halitafanya kazi. Ikawa ni siku maalum ambayo watu wote wenye magonjwa, watu wote waliofungwa wakaitwa uwanjani. Jamaa akahubiri injili, na kuanzia hapo akafanikiwa, akawa miongoni mwa watu ambao ni wanauamsho wa hapa duniani. Washinde, haleluya. Kwa faida yako nenda kaangalie kasearch, kaandike Tom Hicks, utakuta ni miongoni mwa revivalist wa karne ya 19, watu ambao walikuja hapa duniani wakafanya vitu vikubwa. Lakini huyu blaza aliingia kwenye maombi akiwa kijana mdogo kabisa. Kilichomsaidia, aliamini ya kwamba nikiomba nitapata matokeo. Washinde, haleluya. Nyosha mkono juu namna hii, sema ee Bwana Yesu, sema na mimi nataka hiyo neema. Sema kwa jina la Yesu, sema ee Bwana Yesu, sema kwa imani leo ninatangaza kukutana na Sema kwa jina la Yesu, sema kwa imani, ninatangaza kukutanishwa na watu wakuu. Pigie Bwana Yesu makofi. Watakatifu, niseme siseme? Mungu akiona kuinua, huwaga anakukutanisha na watu wakuu kwenye eneo ambalo upo. Amen. Mwingine ni mbunge. Haleluya. Wapendwa, mnatofautiana. Kuna mtu yuko hapa saa hii, hapo yuko venue anasikiza ibada, lakini na namba ya waziri, naweza kuwasiliana na waziri. Bwana asifiwe. Mnatofautiana mpo hapa. Huyo mtu atakimaliza hapo, sifikiri kwamba anafanyaga interview. Na acha nikwambie, si wote ambao wanapata kazi wanafanya interview. Kuna mtu yuko chuo, anatoka chuo anaingia kazini. Hebu nyosha mkono juu namna hii. Sema Baba, nikutanishe na watu wakuu. Sema kwa jina la Yesu. Sema sijui itakuwaje, lakini jioni ya leo sema nikutanishe na watu wakuu ndani ya Tanzania kwa jina la Yesu. Nasema pokea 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 kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Mimi nishaimwomba Mungu ya kwamba Mungu nikutanishe na watu wakuu. Hebu sema watu wakuu.
Watu wakuu.
Of course kwenye simu yangu wako watu wakuu, wakuu wakuu hapo. Bwana asifiwe. Namba ya waziri sina, ni kitu kwa kweli, mpigeni makofi. Sina namba ya waziri hata moja.
Amen.
Haleluya. Ila kuna viongozi wa bunge ninao namba zao. Tena mwaka jana kuna mbunge amekuja nikiwa Cathedral pale nafanya ibada wakati wa uchaguzi, amenikuta na ubiri la nchi hawa, akasema mtumishi, naomba uje nipige power. Hebu sema power. Nikashinde. Na ni kweli tukaomba, akaenda kushinda kwa jina la Yesu. Kwa hiyo siku nikikwama kwama kutuma ka text ya kwamba nimekwama, nimeenda mahali kwenye huduma na M-Pesa ikacheka kuanzia 100,000 ni jambo la kawaida.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi kama unaamini. Nisikilize kwa makini, kama kuna mtu uko smart unanielewa hapa. Mungu anapokubariki, miongoni mwa ajenda ambayo ataiachilia kwenye maisha yako, kwa imani atakuketisha na kukukutanisha na watu ambao wana nguvu, wana mamlaka eneo fulani. Washika haleluya. Nyosha mkono juu namna hii. Sema ninapokea kwa jina la Yesu. Sema ninapokea kwa jina la Yesu. Kwa hiyo miongoni mwa ombi ambalo tutaomba na utajiombea leo, mwambie Mungu, kabla sijatoka chuoni nikutanishe na watu wakuu kwa jina la Yesu. Washika haleluya. Na ninakumbuka niliombaga Mungu nikutanishe na watu wakuu. Of course kukutana na watu wakuu pia kuna hekima. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mwingine hapa tutasema njoo tukuchukue tukupeleke kukutana na mkuu wa wilaya, unatetemeka tu, unatetemeka tu. Mwambie jirani utatoboa.
Jirani utatoboa.
Ni kweli unataka watu wakuu, lakini swali linakuja, tukikuleta mbele ya mkuu yoyote, askari tukimwona unapita hivi. Mimi nilipigiwa simu niende kumwombea mtu huko Kisasa, na nikafika nikamkuta ni mtu ambaye namuonaga kwenye TV. Bwana asifiwe. Of course nilitetemeka. Amen.
Amen.
Nilifanyaje? Nilitetemeka.
Ulitetemeka.
Lakini ndani yangu nikasema hivi, utumishi wa Mungu ndio kada pekee ambayo awe ni rais awe ni mbunge, akiambiwa piga magoti baadaye anapigaga. Amen. Na mimi nikasema kwa sababu utumishi ndio kitu ambacho kinabeba watu wote, nikamwambia mheshimiwa, nimefika. Akasema ndio, unajua umefika. Nikasema nieleze habari yako. Akasema na shida mguu. Nikamwambia piga magoti. Nikasema tu akipiga magoti ameisha. Amen. Akapiga magoti, alipopiga magoti nikaomba. Nikaomba na Mungu akamfungua. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza ukawa na kitu kizuri, lakini kitu kizuri ulicho nacho, kama hautakutana na watu ambao wana uwezo wa kukitambulisha, kitabaki cha kawaida. Unachohitaji ni kumwambia Mungu, kwenye hatima ya kwangu ninaomba neema nikutanishe. Anaweza kawa ni mtu mmoja tu, lakini atakuona ya kwamba ni kijana ambaye una uwezo wa kufanya kodi. Hebu sema kodi.
Kodi.
Yaani C++ imekaa, Java imekaa. Pigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Yaani unajua hapo umekutana na mtu mmoja akasema I say dogo, unajua, anakwambia dogo, ukiwa hapa chuo unaenda kazini. Washika haleluya. Sogelea jirani, jirani, mwambie kwa imani leo pokea neema ya kukutanishwa na watu wakuu. Nyosha mkono juu namna hii, sema asante Bwana Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, nikutanishe na watu walio wakuu. Hebu andika Isaya 3 mstari ule wa 4. Nisome hapo nimalize niende kwenye hoja namba 2. Amen.
Nimekufundisha hilo eneo ili uweze kupata maombi ya kujiombea kabla hujaharaka Biblia yako, alafu tusome kwa sauti. Isaya 43 ule mstari wa 4. Isaya 43 ule mstari wa 4. Isaya 43 mstari ule wa 4. Kwa sauti 1, 2, 3. Anasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Tusome tena, anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Washindi, haleluya.
Amen.
Kwa maana nyingine, Mungu ana tabia ya kutoa watu kwa ajili ya maisha ya mtu. Amina. Kuna mtu the moment tunapokea neno hili, lichukue liwe neno la kinabii, uanze kuamini ya kwamba kuna mahali ambako natakiwa kutimiza ndoto nilizonazo ili ziweze kutimia, nahitaji watu. Andika ombi chini ya hiyo hoja namba 1, hiyo hoja namba 4 ambayo tumeona leo. Andika ombi, ombi ambalo unaandika ambalo utaomba baadaye. Andika, Baba niinulie watu, Baba niinulie watu. Andika, Baba niinulie watu, Baba niinulie watu. Ile utakuwa ni ombi ambalo tukienda kwenye maombi pia tutaomba na tutakuombea. Baba niinulie watu. Kama umeelewa hiyo hoja, punga mkono makofi mengi mengi. Yaani pokea neema ya watu. Mwambie pokea neema ya ingia kwako. Jua namna ya kuishi nao.
Jua namna ya kuishi nao.
Watakatifu, Bwana asifiwe. Mungu akikuinulia watu pia jua namna ya kufanyaje?
Ya kuishi nao.
Atende hoja ya mwisho, kwa nini watu wanaomba na wanachoka na wanaishia njiani? Nimeandika hapa sababu mojawapo inayosababisha watu waombe waishie njiani ni kutotambua wajibu na majukumu yao. Kutotambua wajibu na majukumu yao. Kuna namna unaweza ukawa unaomba kawaida kwa sababu haujui wajibu wako, haujui majukumu yako. Na miongoni mwa andiko ambalo litakuonesha ya kwamba una wajibu hapa duniani ni kile kitabu cha Ezekiel sura ya 22 mstari ule wa 30. Tutasoma pale kwa sauti. Ezekiel sura ya 22 mstari ule wa 30. Wajibu, kutotambua wajibu, kutotambua majukumu yako kunaweza kwa kufanya ukawa ni mvivu kwenye maombi. Watakatifu, haleluya. Watakatifu, haleluya. Mwangalie jirani, jirani, unaujua wajibu wako na majukumu yako.
Jirani, unaujua wajibu wako na majukumu yako.
Sasa acha nikwambie, kama unajua una wajibu wa kawaida au umekuja duniani kufanya majukumu ya kawaida, sawa, njia nyepesi ya kufeli ni kutoomba. Washika haleluya. Njia nyepesi ya kufeli ni kufanyaje? Ni kutoomba. Lakini kama unajua kwamba hapa duniani Mungu anakutafuta wewe, Mungu anakuangalia wewe, Mungu anakutazama wewe, uweze kutengeneza jambo fulani, uweze kufanya kitu fulani. Ukianza kujua kwamba Mungu ananitafuta mimi nifanye jukumu fulani, lazima kiwango chako cha kuomba kitaongezeka. Washika haleluya. Kwa sauti 1 2 3. Ezekiel sura ya 22 mstari ule wa 30. Tusome kwa sauti. Ezekiel 22 mstari ule wa 30. Ezekiel 22 mstari ule wa 30. 1 2 3 akasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao, atakaye litengeneza boma, na kusimama mbele yangu mahali palipobomoka, kwa ajili ya nchi nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Sad story kwenye ile andiko ni ile sehemu ya C, anasema lakini sikuona. Ni habari ambayo huwaga ni Timoni kusoma ile andiko, lakini kianza yeye anasema Mungu anatafuta mtu miongoni mwao. Kwa maana nyingine, katikati ya watu wengi kwenye familia yenu Mungu anakutafuta wewe. Washika haleluya. Katikati ya watu wengi kwenye kijiji ulichotoka. Mwangalie jirani, sema jirani, kijijini kwenu.
Jirani, Kijijini kwenu.
Bwana asifiwe.
Mliotoka kijijini kama mtumishi, weka mkono juu namna hii. Pigia Bwana Yesu makofi mengi mengi.
Amen.
Haya ambao mmezaliwa mjini, washindi haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini wewe ndio unayejua ya kwamba Mungu alikutoaga kule kwenu shule ya kata, hebu sema shule ya kata. Alafu mkafaulu wanne, yani wanne tu. Alafu hao wanne ndio mkaenda advance moja ya kwendaga, mkaenda watatu. Umefika form 6 ukamaliza, wenzako sio wakaenda wapi? Mungu akakupa neema ukaja chuo. Kuna kitu Mungu anakitafuta. Maandiko anasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao katikati ya wengi. Mungu anatafutaga mtu mmoja ambaye atatengeneza kitu. Washindi haleluya. Na akitafuta akupate wewe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwambie jirani patikana. Mwambie patikana. Ukitafuta mtu kwenye familia yangu, sema unipate mimi. Bwana Yesu, ukitafuta mtu kwenye ukoo wangu, sema unipate mimi. Bwana Yesu, ukitafuta mtu mahali ambako nimetoka, sema unipate mimi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi kama naamini. Washindi wa Saifu, haleluya. Haleluya. Nataka kuongea na mshindi mmoja hapa. Haujawa kwenye wokovu kwa bahati mbaya. Sema amen. Haujawa mtumishi kwa bahati mbaya, wala kozi unaosoma usomi kwa bahati mbaya.
Amen.
Utakuja kunielewa baadaye utakapokuja kujua ya kwamba kumbe chochote ambacho nilikuwa ninafanya ni kwa sababu ni Mungu alikula gharama, alikuwa ananitafuta, na gharama yake ya kunitafuta kuna mahali pamepwaya, mimi ndiye wa kwenda kujaza hiyo nafasi. Washindi haleluya. Washindi haleluya. Washindi haleluya. Mwambie jirani kuna mahali kumepwaya kwenu, mwambie kazibe hiyo nafasi.
Kazibe hiyo nafasi.
Halo. Watakatifu haleluya. Watakatifu haleluya. Kuna watu ambao upo hapa, yani wewe kama unajua kwamba ukifeli ni watu wengi wamefeli nyuma yako, unatakiwa kuomba sana. Kama unajua ukiaibika ni watu wengi wameaibika nyuma yako, unatakiwa kuomba sana, kwa sababu pia shetani anawatafuta watu ambao wao wakifanikiwa ni watu wengi wamefanikiwa nyuma yao. Amen. Watu wa namna hii adui anawapiga vita. Watu ambao wao wakitoboa ni wadogo zao wametoboa. Na kuna watu hapo unajua kabisa ya kwamba mimi nikipata kazi mshahara wangu ni kama nusu yote itaenda kusomesha wadogo zangu. Wala usifike mahali ukakata tamaa. Elewa kwamba Mungu alitafuta mtu kwenye hilo eneo, akaona hayupo, akakupata wewe. Jipige kifua namna hii, sema ndio mimi, sema ndio mimi. Washindi haleluya. Niseme nisiseme? Kama unajua tu kaboom, hebu sema kaboom.
Kaboom.
Nini?
Kaboom.
Boom, yani hilo boom unalopokea. Pate kazi kwa jina la Yesu. Mnanielewa wapendwa? Mnanielewa wapendwa? Kama unajua boom lako tu, sio ukiangalia chuo hapa halikutoshi matumizi, lakini bado kuna kitu kinakwambia, kuna mdogo wangu hana kiatu, kuna mdogo wangu hana kaunta, kuna mdogo wangu hana nauli, kuna mdogo wangu yuko advance amekosa hata 70,000 ya kulipa, kuna mdogo wangu yuko shule ya msingi hana kiatu cha kwenda shule. Ukianza kujikuta kwenye mazingira kama hayo, Ezekiel 22:30 na kuhusu Mungu aliangalia mtu kwenye kizazi chenu akakupata wewe. Washindi haleluya. Washindi haleluya. Washindi haleluya. Nyosha mkono juu namna hii, sema ndio mimi, ndio mimi, ndio mimi. Sema na nitashinda vita kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mwangalie jirani, useme jirani, Mungu ametafuta mtu kwenu.
Kwa jina
Kama unaelewa, punga mkono juu namna hii. Ni kama ninaona wale ambao sema mtumishi ni somo alinihusu. Unajua kwa sababu gani? Yeye ni last born. Amina eh? Yaani yeye ni last, anapokeaga hela ya bumu na anapokeaga na hela za dada zake wanamtumiaga. Amen. Anapokeaga bumu na bado kina shangazi wanamtumia. Sasa usije ukajifananisha na mzembe wa namna hiyo. Msema mzembe
Mzembe.
atakupoteza. Haleluya. Atafanyaje? Atakupoteza huyo mwenzako.
Hata akirudi nyumbani hana mawazo ya utumishi niliyoko hapa, ya kwamba unajua kabisa nikianguka mimi ni wadogo zangu wameanguka. Mwambie Mungu, kwa maana hiyo sitaanguka kwa ajili ya kizazi changu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nami ninakuombea utaanguka kwa jina la Yesu. Nasema utaanguka kwa jina la Yesu, wala utaishia njiani kwa jina la Yesu. Nasema utaanguka kwa jina la Yesu, wala utafeli kwa jina la Yesu, wala utaibika kwa jina la Yesu. Washindi, haleluya. Kuna watu ambao Mungu atabariki performance yenu sio kwa ajili yako, ila atakubariki ufaulu, kwa sababu kifeli ni wadogo zako wengi watafeli baadaye.
Amen.
Kuna watu ambao Mungu atapambana hata ukiwa chuo uanze kuwa na mipango fulani, sio kwa sababu ya personal ya kwako, ila Mungu ameangalia mzigo ambao uko nyuma yako. Weka mkono kichwani, sema kwa jina la Yesu, sema ee Bwana Yesu, sema kwenye familia yangu, sema mahali popote palipopwaya, sema leo ninatangaza mimi nitapaziba kwa jina la Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Mwangalie, mwambie jirani, mwambie jirani, pokea neema ya kuleta majibu kwenye familia yenu. Sababu kuna mtu hapa ndo kama nimemshtua ndo anaanza kushtuka. Ha! Yaani akiwaza anajua, hii, unajua anachoongea mtumishi kama ni kweli. Yaani ndio anashtuka saa hii. Washindi, haleluya. Alikuwa amejisahau. Salimia jirani. Na kama amekasirika ndio huyo tunamtafuta kwa jina la Yesu. Washindi, haleluya. Unajua familia zetu za Kiafrika zinatofautiana sana. Kuna mtu ambaye akiwepo ndani ya familia, familia inabarikiwa. Alafu kuna mtu ni mzigo wa familia. Ninakuombea usiwe mzigo wa familia kwa jina la Yesu. Mwenyekiti mstaafu, mzigo wa familia ni wale ambao kaka, dada wanachanga laki tano, laki tano, laki tano, wanampa milioni moja, milioni 2 akafungue biashara, anakunywa yote kwa pombe, analewa, alafu kesho anamchangia nyingine. Nilimwambia mtu mmoja, aliniambia kwamba tuna mdogo wetu mlevi, tunamchangiaga akafungue biashara, anakunywa. Nikasema huyo mtu msimchangie tena, mwacheni kwanza akili zimkae vizuri. Washindi, haleluya. Tukie mkono jirani, mwambie jirani, usio mzigo kwenu. Hebu kama unaamini punga mkono juu namna hii. Nataka nimalize afu tuombe. Siku moja nilikuwa nahubiri mahali, kuna mtu akanifuata akasema, mtumishi, mimi nina roho ya kukataliwa. Hebu sema kukataliwa. Kwa nini? Akasema unajua familia yangu nzima yaani wamefanikiwa, mimi sijafanyeje? Sijafanikiwa. Alikuwa ni mchanga yule ndugu. Akasema unajua mtumishi, kinachotokea hata tukienda kwenye vikao vya ukoo. Hebu sema vikao vya ukoo. Anasema unajua kuna wadogo zangu, kuna wengine ni wadogo kiumri, wanapewa kazi nzuri nzuri. Mwingine anapewa gari afuate mchele, lakini mimi napewa kazi ya kupasua kuni. Watakupa kazi ya kupasua kuni kama utakuwa makini. Bwana asifiwe. Na akaniambia mtumishi, yaani familia nzima wanayenidharau ndio mimi. Nikamwambia brother, hauna roho ya kukataliwa. Amen. Nikasema kwa sababu hujafanikiwa. Nikamwambia ukifanikiwa hakunaga kukataliwa. Hakuna mtu mwenye hela ambaye anakataliwaga. Bwana asifiwe. Badilisha maombi, mwambie Mungu, inua uchumi wangu. Wale wale ambao wamekukataa watakutafuta kwa jina la Yesu. Washindi, haleluya. Akaongeza akasema, mtumishi, tulienda kule Marangu. Hebu sema Marangu. Kijijini kwao ni kijiji kinaitwa kwa Makundi. Amen. Akasema tumeenda kwenye kikao kule Marangu. Hebu sema Marangu. Kichaga. Amen. Anasema pale kijijini pale mtumishi, tukienda hata wakati wa chakula, hebu sema chakula. Wengine wanaulizwa Pepsi, Fanta au Mirinda, yeye aulizwa na gongwa story tangawizi tena ya baridi. Wewe hujakutana na sababu kwenye familia. Yaani haulizwi swala gani? Anagongwa tu story tangawizi, yani anakuta tu mezani na meremeta namna hii. Yaani unakunywa huku unalia, yani nakukwaruza vizuri. Na anasema aishi hapo mtumishi. Kuna wale wanaosaidia ubwabwa na nyama. Amen. Wengine wanaulizwa pilipili, kichaa unatumia utumii. Yeye alipowekewa paja pale pale inagongwa pilipili kwa juu. Yaani wanamhubiria mpaka afanikiwe. Wapigeni makofi Wachaga kwa kweli. Na ndio maana wanafanikiwa sana. Washindi, haleluya. Yaani wanakuhubiria, yaani mpaka ufanikiwe.
Hebu nyosha mkono juu namna hii. Sema kwa jina la Yesu. Sema ee Bwana Yesu. Sema jioni ya leo. Sema ninakataa kuwa mzigo ndani ya familia yangu. Sema leo ninatabiri na nitatangaza. Sema kwa jina la Yesu, nitapeleka majibu kwenye familia yangu. Sema nitapeleka heshima ambayo haijakuwepo kwenye familia yangu. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi kama nani. Washindi, haleluya. Mtu mmoja ukapeleke GPA ambayo hajaitokea kwenye ukoo wenu. Sema amina kubwa kama nani. Mtu mmoja ukafanye kazi ambayo hakuna mtu kwenye huo ukoo ashaifanya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Haleluya. Na mwingine ukaolewe kwa sababu dada zako wote walishiaga nyumbani. Nenda ukaolewe kwa jina la Yesu. Nyosha mkono juu namna hii. Wadada, nyosha mkono juu, wadada, wadada, wadada. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema mimi nitaolewa kwa heshima. Sema kwa jina la Yesu, nitapeleka heshima kwenye familia yangu kwa jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi kama nani. Mimi nina mdogo wangu aliyenifuata. Sawa sawa, eh? Sawa, amina. Sasa tukapiga hesabu wakati huu tumeokoka, nikaanza kuangalia kama dada wa baba mkubwa wote ni kama wengine walifika form 2 wakashika mimba wakaishia njiani. Nikaanza kuchunguza ile trendi, nikaanza kuangalia hata walio wengine ni wadogo kwa wadogo zangu kwenye ukoo tayari wameishia njiani. Nikamwambia mdogo wangu wa kike aliyenifuata, nikamwambia wewe tutakuombea kwa sababu kwenye familia yetu ndio dada mkuu, tutakuombea utaolewa kwa heshima, uandike historia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Washindi, haleluya. Na akaolewa, na yani alipoolewa tukaanza kuona trending ya ndoa kwenye koo zinaanza kutokea. Washindi, haleluya. Nataka binti moja umwambie Mungu leo ya kwamba mimi ninatangaza kama kuna aibu kwenye familia yetu, kama wengine walizalia nyumbani, wengine walichukuliwa tu bila heshima, mimi nakuwa wa kwanza ukitafuta mtu wa kuandika historia mpya ya familia iwe mimi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nenda ukaandike historia kwa jina la Yesu. Unasema mtumishi umechelewa, nimeshaharibu. Haleluya. Pokea kuja kwa jina la Yesu akusaidie. Bwana asifiwe. Washindi, haleluya. Wakati fulani kwenye familia zetu ziko aibu. Kuna aibu fulani kwenye familia. Maandiko yanasema Mungu anatafuta mtu ambaye ataweka wajibu, ataweka majukumu ndani yake, ataweka kitu ndani yake, na huo wajibu na hilo jukumu litakupush kuanza kuomba. Hautaomba kwa sababu haujui umekuja kuleta nini duniani. Anayejua kwamba nimekuja ndani ya familia kuandika historia mpya ya kiuchumi, lazima ataomba sana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwambie jirani, hauombi ni kwa sababu haujui jukumu lako. Naona unamwonea huruma. Mwambie jirani, wewe ni mvivu. Mwambie ni mvivu, na kama amekasirika ndio huyo huyo. Mwambie jirani, wewe ni mvivu wa kuomba. Mwambie na utakuwa mvivu kama utabadilika. Na mwambie na hiyo ndio njia nyepesi ya waliokudharau jana watakudharau na kesho mpaka kaburini. Halo? Na hiyo ndio njia nyepesi tu. Unataka na siku hizi hatumiliki injili za kwamba waliokudharau siku moja watakuzalia mia kwa heshima. Mimi nishaacha mtumishi wa Mungu, hiyo siwaambiagi watu. Nawaambiaga tu watu waliokudharau jana watakudharau na kesho na kesho kutwa kama utaomba. Amen. Na wanaokutafuta kukuua sio kwamba watakufa, watakuua kweli kama utaomba. Amen. Mwambie jirani, pokea huo ukweli kwa jina la Yesu. Mimi wagalamusha watu kuomba usiku, naachana tu. Kuna wengine wanaamka kuomba live, lakini ameomba ndani ya neti, amesema ndani ya neti. Yuko rike sakaraparato sako. Uko ndani ya neti, mbu zinakuangalia. Unasema mapepo utatoboa, yaani Mungu umesiogopa. Uko rakata, uko kitandani umekaa. Wapendwa, hakuna maombi ya kitandani, hakuna maombi ndani ya shuka, hakuna maombi ndani ya neti, hakuna maombi ya chumbani, hakuna maombi ya Mwambie unakubali kuomba au umekaza. Punga mkono juu namna hii. Sema kwa jina la Mwana Kondoo. Sema ee Bwana Yesu. Sema ni hukumu ambao umeliweka ndani yangu na wajibu ambao umeweka ndani yangu. Sema jioni ya leo, sema ninaomba neema ya mzigo wa kimaombi kwa jina la Yesu. Washindi, haleluya. Maombi ni kama incubator. Hebu sema incubator. Kazi ya incubation ni kukiandaa kitu, ni kukiatamia kitu mpaka kitotolewe. Washindi, haleluya. Kwa maana nyingine, kama una ndoto fulani, una maono fulani, maombi ni incubator. Unamwambia Mungu, ninaatamia maono yangu, ninaatamia ndoto zangu, ninaatamia hatima yangu, na nitakuwa kwa jina la Yesu. Wangapi mko tayari kuatamia jioni ya leo? Nyosha mkono juu namna hii. Sema ee Bwana Yesu. Sema ninapokea nguvu ya kimaombi. Sema roho ya maombi iumbike ndani yangu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kila adui anayenizuia nisiweze kuomba, sema kwa jina la Yesu, leo nimetambua njia nyepesi ambayo shetani anaitumia kuua kilichoko ndani yangu, anasababisha nisiweze kuomba. Sema kwa jina la Yesu. Sasa sema ninavaa roho ya maombi kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Repo santa raba anda rabaka jamata rabatoria basanta rabasiki. Yuko wapi mtu mmoja anayesema kwamba mimi nitafanya jambo jipya? Repo santa rabatoria basaka. Nyosha mkono juu, nyosha mkono juu namna hii. Nataka tuombe hapa, tutaomba alafu baadaye utakamata bahasha yako. Kuna watu hapa ambao ni kweli hauna ada, ni kweli performance ni kama kuna shida kwenye masomo, lakini Mungu ataachilia neema. Kama kusoma utamaliza, sio kwa ajili yako, bali kwa wale ambao wako nyuma yako, kwa jina la Yesu. Nyosha mkono juu namna hii, sema ee Bwana Yesu, sema ee Bwana Yesu, sema kwa jina la Mwana Kondoo na kwa damu ya Mwana Kondoo, sema ee Bwana Yesu, ninasogea mbele zako, sema ninakuja mbele zako, sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, sema ee Bwana, wewe umesema kwenye Ezekiel 22:30 ya kwamba upo wajibu wa kimaombi. Sema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, sema ee Baba, ninatangaza leo, sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, sema leo ninasimama kwenye nafasi ya kuleta matokeo kwenye familia yangu. Sema kwa jina la Yesu, leo ninaomba, sema kwa jina la Yesu, mahali popote ambapo hakuna mtu ambaye anaweza kutengeneza, sema mimi nitapatengeneza kwa jina la Yesu. Haya, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, ndio, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Shapakataria bahando indarabakori masaka, indarabakori masaka, indarabakori masaka, indarabakori masaka, indarabakori masaka, indarabakori masaka, indarabakori masaka. Nena, nena, nena.
Inasimama, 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 inasimama. Inarabakoya, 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 inarabakosa, inarabasaka, inarabakoya, inarabasaka, inarabakoya, inarabakoya. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Push, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. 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 Ndio, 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 ndio. Sha da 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 da. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Hiyo neema, hiyo neema, hiyo neema. Pokea, pokea, pokea.
Sadaka yako ndio. Shamandarabababa. Shadadadadadadada. Inarabababa. Endelea kuja, endelea kuja, endelea kuja, endelea kuja. Endelea kuomba kuleta sadaka yako ndio. Shabakaria mashaka. Andarabakoria mashaka. Indarabakoria mashaka. Indarabakoria mashaka. Indarabakoria mashaka. Indarabakoria mashaka. Indarabakoria mashaka. Indarabakoria mashaka. Endelea kuomba, endelea kuomba.
To be. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, break every chain, break every chain. To break every chain, break every chain, break every chain. There is power, there is power in the name of Jesus. There is power, power in the name of Jesus. There is power.
Tumekiomba kwa siku hizi tatu, yeye ndiye atakayetusaidia. Amen. Unaweza kupata nafasi ya kukaa.
Za moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanaona kabisa maisha yao maombi yamebadilika kuanzia leo? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Moto utakao umewaka kwa ukubwa kiasi gani, usipoweza kuchochea lazima utazima. Hapa kanisani tuna maombi ya saa 6, tuna mifungo, tuna maombi ya mchana, lakini pia maombi yako private ni ya muhimu pia. Kanisa letu liko wazi masaa 24. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakaribishwa uje umtafute Mungu. Amen. Tulikuwa na Mwalimu Ayubu Mwafyela na zimekuwa ni siku tatu nzuri za moto. Mpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili yake. Amen. Tunashukuru sana Baba kwa tulivyokuomba uje utuhudumie na kusita kwa kubali kwa moyo mkunjufu, na kweli tumeona Mungu akitusaidia kupitia wewe. Kipekee mimi mwenyewe kwa kwanza nimeona mkono wa Mungu kwenye hizi siku tatu. Ambao wameona kama mimi, mpige Bwana Yesu makofi. Amen. Sasa tutaenda kumwomba Mungu kwa ajili yako, ili Mungu azidi kukuinua viwango hata viwango. Bwana asifiwe sana. Tunatamani, sababu ninaamini na nina uhakika sio mwisho wa mtumishi wa Mungu Mwalimu Ayubu kutuhudumia mahali hapa. Natamani hata wakati mwingine anapokuja, basi Mungu amebebesha vitu vingi na vikubwa zaidi ya hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini pia na kwa ajili ya watu wengine. Kwa wakati huu naomba nimkaribishe Baba Mwenyekiti Dennis aweze kutuongoza kwenye prayer. Piga Bwana Yesu makofi.
Basi kanisa tunaweza kusimama. Haleluya. Ni wajibu wetu sisi kama kanisa kuomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu ambao wanatuhudumia wanahitaji sana maombi yetu. Wamekuja, wametuhudumia, tumeguswa. Na sisi pia ni wajibu wetu basi kusimama na kuomba kwa ajili ya huduma ambayo Mungu ameiweka kwa ajili yao. Na sisi pia leo basi tunatimiza wajibu wetu kwa kuomba kwa ajili ya maisha ya mtumishi Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaombe Mungu akazidi kumuongeza viwango, ile package alionayo, ile tunu ambayo Mungu alimpa, ile tunu ambayo Mungu aliweka ndani yake, basi akaweze kuitoa yote. Mungu akapate kumtumia kwa viwango vingine, na mtumishi wa Mungu akapate kuondoka hapa duniani akiwa yuko empty, akiwa amekuwa empty. Vyote ambavyo Mungu aliweka ndani yake, basi akapate kuwa amevifikisha kwa kila ambaye alipaswa kuvisikia katika jina la Yesu. Rapaso antalabasa jela antalabasa antorabasakataya. Baba, tunasema asante. Mungu tunakushukuru. Baba, tunasema asante kwa ajili ya yale mambo, vile vitu ambavyo Mungu uliweka ndani ya mtumishi wako. Tunasema asante Bwana kwa ajili ya neno la uzima ambalo Mungu liliweka ndani ya moyo wa mtumishi wako. Ye Bwana Mungu, ulipoona mtu mahali akilia, ukachukua kitambaa cha kufuta machozi ukamkabidhi mwanao Ayubu Mwafyela, na leo hii Bwana anakutumikia, na leo hii Bwana ametutumikia katika madhabahu ya USCF CIVE. Baba, tunakushukuru kwa ajili yake. Baba, tunasema Tarehe 15 mwezi wa 9 tukiwa IMT1. Amen. Na mpaka leo hii basi amefanyika kuwa baraka na anazidi kufanyika kuwa baraka kwa vizazi vingine na hata vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi karibu na mtumishi wa Mungu. Naamini ya kwamba sasa hivi utaendelea kuenjoy hayo mafuta ambayo Mungu ameweka ndani yako. Barikiwa sana. Asante sana.